Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru sana Mungu ametujalia tena, tumepata wakati mwingine mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni, na utaratibu wetu uko pale pale kuhakikisha tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ambaye umepata muda, umetenga muda, nafahamu una mambo mengi, una vitu vingi, ratiba zinabana sana, majukumu yamekuwa mengi sasa hivi, lakini as long as unawekeza kwa Mungu, maanake ni kwamba hautapoteza, hautapoteza. Wakati mwingine ni lazima unakuwa unaendelea na maisha yako, lakini ni lazima utafute direction sahihi, ni lazima utafute muongozo ama utafute usimamizi mzuri ama maelekezo mazuri ya kiroho ambayo yatakusaidia namna sahihi ya kuishi maisha ambayo unayaishi ama vitu ambavyo unatamani kuvipata kwenye maisha yako. Kuna mtu nazungumza naye na neno la leo limemkusudia mtu, na uhakika kabisa maisha yako yanakwenda kubadilika kwa siku ya leo. Manake ni kwamba huu muda ambao umeutenga hautabaki kama ulivyo. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Mungu anakwenda kubadilisha kitu kwenye maisha yako, na Mungu anakwenda kuongeza kitu kwenye maisha yako. Uko mahali ambapo sasa Roho Mtakatifu ananisisitiza nilizungumze hili tangu jana kwenye ratiba yetu ya maombi ya masaa 24. Upo mahali ambapo Mungu ameendelea kusaidia wengine. Upo kwenye madhabahu ambayo Mungu ameendelea kuponya wengine. Upo kwenye madhabahu ambayo Mungu ameendelea kuwezesha wengine. Upo kwenye madhabahu ambayo Mungu ameendelea kuwasaidia watu, kuwavusha watu na kuwapa neema mpya kwenye maisha yao. Manake ni kwamba kama upo kwenye eneo ambalo Mungu ameendelea kutumika vya kutosha katika kusaidia watu wake, manake upo katika eneo sahihi, upo kwenye mazingira sahihi. Na utaratibu ulivyo ni kwamba zamu yako inakuja. Vile ambavyo kuna watu wanabarikiwa, vile ambavyo kuna watu wanaponywa, vile ambavyo kuna watu wanawezeshwa katika mambo yao, na unaona tu, na wakati mwingine shuhuda ambazo naziweka hapa unakuwa unakutana nazo. Ukweli ni kwamba zamu yako na nafasi yako inazidi kusogea day by day, taratibu taratibu. Haupaswi kukata tamaa kwa sababu Mungu hajakukatia wewe tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na uhakika unaelewa ninachokizungumza. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia, na haya ni maarifa ya Kimungu. Mungu wa mbinguni akupe neema kwenye ratiba ya leo hapa madhabahuni, upate msaada mpya wa kimungu kwenye maisha yako, na hata maombi ambayo nitayatamka mbele yako yakafungue milango ambayo wakati mwingine adui alikuwa ameifunga, yakafungue milango ambayo adui alikuwa anazuia, yakakuwezeshe kuziona fursa mpya kwenye maisha yako, na ukapate mwanga mpya ambao utakupa direction ya nini cha kufanya ambacho ni sahihi kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza. Tumepata neema. Jana tulikuwa na ratiba nzuri sana. Kwenye maombi yetu ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi tulikuwa tunaomba juu ya kuharibu roho za uharibifu ama kuvunja roho za uharibifu ambazo zimekuwa zikitawala maisha yetu. Tulitegemea tutapata mafunzo ama tutapata maarifa alafu tuingie kwenye maombi, lakini Roho Mtakatifu alituchota. Yani tangu tumeanza live tukajikuta tumeingia kwenye maombi moja kwa moja na tulipiga mpaka tukamaliza. Yani tuliharibu mpaka tukamaliza. Sasa wakati huu tumepata neema. Nataka nikusaidie, na hii ni ratiba mpya ambayo Mungu atakusaidia, na hakikisha unaweka nia kabisa. Pamoja na kwamba una kanisa lako, kuna mahali unaenda kuabudu, wala sikuzuia, hakikisha unaenda kanisani. Lakini hii ni ratiba ya kila Jumapili hapa hapa madhabahuni, na ni kwa watu wengine pia ambao labda wapo kwenye mazingira ambayo ni ngumu kwenda ibadani, hawajui makanisa yalipo, mataifa ya mbali, hawa hawaelewi kabisa, wakati mwingine majukumu yamewabana sana. Kwa hiyo ni ya watu wote, hii ni ibada ya watu wote, na ndio maana tunaiweka hapa mtandaoni, manake inakuhudumia wewe ambaye una kanisa lako, una nafasi ya kusikiliza na ukaenda kanisani, ama ukitoka kanisani ukaja ukasikiliza haya mafundisho. Lakini pia hata wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine kuna mazingira magumu na Mungu anajua ya kwamba hauwezi ukaenda ibadani, haujui kama kuna kanisa katika nchi uliopo, na hata kama lipo lakini kuna kuzuiwa kwa namna fulani kutokana na tamaduni za huko, lakini bado Mungu ni mwema, na ndio maana ameinua hii madhabahu ya mtandaoni ili iweze kukufikia na kukuhudumia. Kwa hiyo hii ni ibada kamili. Hii ni ibada kamili. You better pay attention. Ni lazima uwe ibadani. Yani unaelewa ninachokizungumza. Uwe ibadani. Kuwa msikivu sana. Una nafasi ya kuwa na Biblia, hakikisha unafungua pamoja na mimi. Una nafasi ya kuandika mahali, hakikisha una take note ambazo zitakusaidia hata baadaye unakuwa unapitia mwenyewe, unajikumbusha kile ambacho Mungu alikuwa anasema na maisha yako. Lakini pia hata swala la sadaka, hakikisha una neema ya kuachilia sadaka, achilia sadaka yako madhabahuni ili tuendelee kumlingana Bwana katika ibada ya Jumapili kama hii. Neno la Mungu ambalo tunasimama nalo kwa siku ya leo linapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Nataka nikufundishe kuhusiana na roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikidhuru, vikileta maafa, vikileta uharibifu, vikileta changamoto kwa watu wengi sana. Na roho ya uharibifu inatengenezwa na sisi wenyewe. Inatengenezwa na sisi wenyewe. Hatujaumbwa tuwe na haya mazingira. Hatujaumbwa tuwe na hii tabia ya kuwa na vitu vya kuharibika, lakini tunaitengeneza sisi wenyewe. Sasa nataka ni go deeper kidogo nikufundishe ni namna gani sisi ndo tunatengeneza hii hali ya kupokea roho ya uharibifu kwenye maisha yetu, na namna ambavyo tunaweza tukaishinda ama tukasimama katika upande wa pili wa kutokuwa na uharibifu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo tumeanza kuingia sasa katika mafundisho yetu. Tumeanza kuingia katika mafundisho yetu. Almost karibia wiki nzima iliyopita nimekuwa nikizungumza na wewe kuhusiana na swala zima la ufahamu, uelewa wako, namna ambavyo unaweza ukajitumia kwa kujitambua ili uweze kuvuka na kupiga hatua nyingine kwenye maisha yako. Sasa uharibifu unatengenezwa na sisi wenyewe through imagination, kupitia fahamu zetu, kupitia akili zetu, kupitia uelewa wetu, kupitia fikra zetu tunatengeneza uharibifu. Manake adui ndo anayebeba uharibifu. Adui ni bwana wa uharibifu. Adui ni jitu la uharibifu. Ni kiumbe ambacho hakiji kwa ajili ya wema, hakiji kwa ajili. Wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba kuna vitu, yani shetani ni muongo, ni baba wa uongo tunaambiwa. Uwezi ukahisi kwamba shetani anakuletea kitu kizuri kwenye maisha yako na wewe ukawa tu comfortable ukakipokea. No, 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 no. Hiyo ni trick, hiyo ni technique, hizo ni njia zake za kukupata na kukukamata. Shetani ni baba wa uongo. Wakati mwingine unaweza ukahisi ni kitu kizuri, ni kama kitu kizuri, lakini kina uharibifu nyuma yake. Kitabu cha Yohana 10:10, neno la Mungu linasema mwivi haji, ambaye ni adui pia, haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Maana hivi ni vitu vitatu ambavyo adui anavibeba na vinakuja kwenye maisha yako. Lengo lake ni kuiba. Kuiba manake ni kuondoa kile kitu cha kwako. Sasa nitakuja kufundisha hivi vitu vitatu, swala la kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini leo tutadili zaidi kwenye kuharibu. Lakini swala la katika eneo la kuiba, manake anakuja kukichukua kile ambacho tayari kilishawekwa ndani yako. Anapambana kukiondoa kile, anapambana kukitoa kile. Lakini pia swala la kuchinja, anapambana kukiua kisiwepo. Aidha akakitoa ama akishindwa kukitoa, basi anahakikisha anakiua, anaangamiza uhai wake. Kama una kipawa, una karama fulani, una nguvu fulani ya ziada ambayo Mungu amewekeza ndani yako, una gift, una zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yako, anahakikisha anaichinja ile, inakuwa haifanyi kazi yoyote, inakuwa sio productive. Lakini eneo lingine ni kuharibu, to destroy, manake kuharibu, anaharibu, manake kinakuwa useless. Kinakuwa useless. Ni kweli unaonekana you are so talented, lakini ni useless. Ni kweli unaonekana you are so professional, lakini ni useless. Ni kweli unaonekana wewe ni mfanyakazi bora, lakini ni useless. Ni kweli unaonekana una kitu fulani cha ziada, lakini ni useless. Yani ni kitu ambacho hakitusaidii na hakisaidii watu wengine, kwa sababu adui ameweka uharibifu. Sasa huu uharibifu unatengenezwa kwenye akili zetu. Twende taratibu, tutaelewana. Huu uharibifu unatengenezwa kwenye akili zetu. Wakati mwingine tumejikuta tunafungua milango ya fahamu zetu, milango katika ulimwengu wa roho, na kumruhusu adui aingize elimu yake, aingize maarifa yake, aingize maarifa yake ambayo yanakuja kuua kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Hili ni jambo ambalo linakuhusu wewe mwenyewe, linakuhusu 100%. Ni wewe ndo mwenye maamuzi. Unajua maamuzi ni ya kwako. Unajua hata Mungu hawezi kukuvamia kufanya kitu kwenye maisha yako. Ni lazima ukubaliane naye. Ukubaliane naye. Na hiki ni kitu ambacho kilishamfunga tangu awali kabisa. Alimpa mwanadamu maamuzi, nafasi ya kuamua, manake choose. Na ndio maana neno la Mungu linasema chagua sasa, mbele yako nimeweka njia mbili. Ni jukumu lako kuchagua. Ni jukumu lako kuchagua. Nimeweka njia mbili mbele yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mbele yako nimeweka njia mbili. Manake ametupa option, ametupa option. Hatulazimishi katika kufanya maamuzi. Hatulazimishi katika kufanya maamuzi. Unaelewa ninachokizungumza? Manake hata shetani hakulazimishi katika kufanya maamuzi, lakini anakutengenezea mazingira, anakutengenezea mazingira ya kutoka kwenye reli ya Mungu na kuingia kwenye uharibifu. Na ndio maana maarifa mengi ambayo unaruhusu kuyasikia, elimu nyingi ambayo unairuhusu iingie kwenye ufahamu wako, ndo inaingiza vitu viwili, aidha inakujenga au inakubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ambayo unaruhusu yaingie kwenye ufahamu wako, aidha yanakujenga au yanakubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maarifa sahihi lazima yatakujenga, obvious kabisa. Lakini kama ni maarifa ambayo sio sahihi, na ndio maana you better be careful, ni lazima uwe makini sana ya nini unakisikiliza. Nini unakisikiliza kwenye maisha yako? Ni kitu gani unaruhusu kukisikiliza? Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Manake kitendo cha kusikiliza, manake umeruhusu sasa mwenyewe, umeruhusu. Yani umetenga muda, umeruhusu kusikiliza. Lakini kuna kusikia. Kitu umepita, kimesikika kwenye masikio yako, kimepita, kimeondoka. Haujapay attention. Lakini ni kitu gani unakisikiliza, unaruhusu kukisikiliza? Ni lazima uwe makini, kwa sababu neno la Mungu linatuambia imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Manake the more you listen on something, vile ambavyo unazidi kusikiliza kitu fulani, ndio imani yako inajengeka through kupitia hiko ambacho unakisikiliza. Kupitia hicho ambacho unakisikiliza. We ni mtu ambaye unasikiliza tu vitu vya ajabu ajabu. Ni mtu ambaye unasikiliza tu taarifa za mapepo, ni mtu ambaye unasikiliza taarifa za kushindwa. Kila mtu ukigeuka huku unamsikiliza huyu anasema mimi sijawahi kufanikiwa kwenye biashara. Unageuka huku unasema hakunaga ndoa ambayo imesimama vizuri. Unageuka huku unasema mimi sijawahi kufanikiwa. Unageuka, yani unasikia tu hizo taarifa, hizo taarifa, hizo taarifa, hizo taarifa ndo zimekuzunguka. Unalala unaamka unakutana na hizo taarifa. Unaingia mtandaoni unakutana na hizo taarifa. Watu wanatengeneza content ambazo zinaharibu ufahamu wako. Watu wanatengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii. Na ndio maana inabidi uwe makini sana. Sio kila eneo la mtandao wa kijamii ni lazima upite, ni lazima ufollow, ni lazima usubscribe, ni lazima ufuatilie kwa kina. No, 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 no. Wakati mwingine unachokiruhusu. Okay, msingi wa imani yako unategemea na kile ambacho unakisikiliza. Hasa mimi sijui unasikiliza kitu gani. Tuwe makini katika kuelewa hili jambo. Tunakaribia kukamilisha hapa. Mimi sijui wewe unasikiliza kitu gani, lakini msingi wa imani yako na unajua imani ndo future yako. Your faith is your future. Imani yako ndo future yako. Manake kile ambacho unaruhusu ukisikilize si ndo kinajenga imani yako, na kama kinajenga imani yako ndo kinaitengeneza kesho yako. Si kama kuna mtu anaelewa hichi kitu ambacho nimekizungumza. Sijui. Jitahidi sana kuelewa. Twende taratibu. Twende taratibu, utaelewa. Unachoruhusu kukisikiliza leo hii ndo kinaijenga imani yako, na imani yako inajengwa kutokana na kile ambacho umekisikiliza. Na kama imani yako imejengwa kwenye hicho unachokisikiliza, manake kesho yako inabebwa na kile ambacho unakisikiliza. Kama umeendelea kusikiliza hali za kushindwa, umeendelea kusikiliza shuhuda za kushindwa, umeendelea kusikiliza shuhuda za watu waliokufa kwa magonjwa na wewe una ugonjwa, umeendelea kusikiliza, manake unategemea na wewe utakufa kwa huo ugonjwa, kwa sababu wale wanaokushuhudia kila siku kwenye masikio yako wanakupa hizi taarifa za kushindwa kwenye magonjwa yao. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu ina mlango wake kwenye ufahamu wako. Ukiufungua tu katika ulimwengu wa roho, adui anapitisha taarifa zake ambazo zinakuja tu kwamba hautaweza. Na ndio maana watu wengi sana wamejikuta wanaingia katika ndoto za ajabu. Nisikilize nikupe hii taarifa. Wanaingia katika ndoto za ajabu. Maanake ndoto ni mlango ambao unapitisha ujumbe ama taarifa fulani kwenye maisha yako, ambayo hiyo taarifa either inakupata ama inakuja kukupata, iko on the way, inakuja kukupata. Ni mlango ambao umebeba, ni message ambayo imebebwa kupitia ndoto na inakuja kwenye maisha yako. Sasa adui pia anapitia njia hizi za mlango wa ndoto. Na ndio maana unajikuta unaota sana upo kijijini, mahali ambapo umeondoka siku nyingi. Unaota sana upo shuleni. Unaota sana sijui unazini na watu ambao wakati mwingine huwajui. Unaota mara unakimbizwa na mbwa, unakimbizwa na ng'ombe, umeng'atwa na mbwa. Unaota mara sijui nyoka. Unaota kuna vitu unaviota ambavyo vinatengeneza mazingira kukuletea uharibifu kwenye maisha yako. Manake unapoamka sasa unaanza kubeba ile hali ambayo ilikuwa inakusumbua kwenye ndoto, unaanza kuishi nayo, unaanza kuishi nayo, unaanza kuishi nayo, na taratibu inajenga imani yako, inajenga imani yako. Unaanza kujengewa hali ya hofu, hali ya uoga, hali ya wasiwasi inaingia ndani yako, na kumbe ni uharibifu. Taratibu taratibu unaingia ndani yako. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Moja kati ya vitu ambavyo ni lazima uvikatae rap haraka iwezekanavyo ni hizi ndoto za uharibifu. Amka, omba, kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kitatimia kwenye maisha yangu. Hakuna uharibifu huu ubaya ambao adui ameukusudia kwenye ndoto. Ninaifunga hii ndoto kwa jina la Yesu. Hakikisha unaamka na kukataa hizo ndoto. Wala usisubiri kuanza kuhangaika kumtafuta mtumishi, kumsimulia, kufanya vitu gani. Hivyo unaweza ukavifanya baadaye, lakini jambo la kwanza la kuzingatia kabla ya kupoteza muda, zikatae kwa njia ya maombi. Zikatae kwa njia ya maombi. Nazungumzia roho ya uharibifu, na imekuwa inawakuta watu wengi sana. Na ndio maana leo hii, kwa sababu kuna mlango wa uharibifu umeufungua mwenyewe, unajikuta kuna uharibifu unatembea kwenye ndoa yako, kuna uharibifu na hakuna mtu wa kumlaumu kabisa. Huwezi ukamlaumu mtu kwa sababu mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. No, kuna uharibifu unapita kwenye biashara yako, kuna uharibifu unapita kwa watoto wako. Kuna unapopata nafasi ya kutulia na kutafakari kwa kina, lazima tu utakumbuka kuna mahali ulifungua mlango. Kuna kipindi ulienda kwa waganga wa kienyeji. Kuna kipindi uliwatamkia watoto wako maneno mabaya. Kuna kipindi ulimtamkia mume wako neno baya. Kuna kipindi uliwaza mabaya juu ya ndoa yako. Kuna kipindi uliwaza kitu kibaya juu ya biashara yako. Yaani utagundua tu kuna siku ulifungua mlango, ulifungua mlango, ulifungua mlango. Lazima utagundua. Lazima utagundua. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Maisha yetu halisi yanatokana na maisha yetu ya rohoni. Na ndio maana kitu ambacho nasisitiza mara zote madhabahuni, hakikisha unatengeneza mazingira mazuri ya kiroho kwanza, kwa sababu hayo ndo yanaletwa katika mazingira ya mwili. Maanake unachokiishi rohoni ndo kinakuja kuthibitishwa mwilini.
You understand? Unaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ulazima na umuhimu sana wa hili somo kuendelea. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Mwivi haji ama adui ama shetani ama ibilisi haji, ila ana malengo matatu. Ana lengo la kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ana lengo la kuiba, ana lengo la kuchinja ama kuua, na ana lengo la kuharibu pia. Maana kuchinja pia kunabebwa na kuua. Maandiko mengine yanazungumzia swala la kuua. Kwa hiyo jitahidi sana kuelewa hivi vitu. Mungu akusaidie. Ufahamu wako uwe active. Na ndio maana hata tumewekwa katika mtandao kwa ajili ya kukufikia mahali popote ulipo. Acha kuplay vitu vya ajabu na unavisikiliza, unapoteza bando lako, unasikiliza vitu ambavyo vinajenga kesho yako kuwa mbaya zaidi. Kwa nini usisikilize neno la Mungu? Kwa nini usisome Biblia? Kwa nini mafundisho tunayaweka mengi sana yapo kwenye YouTube channel yetu? Unajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Kwa nini usitengeneze mazingira ya kusikiliza hivi vitu? Kwa sababu ndo vinajenga kesho yako, vinajenga kesho yako. You destroy your tomorrow kwa mikono yako mwenyewe. Unaangamiza kesho yako na kuipoteza kwa mikono yako mwenyewe. Roho ya uharibifu ni roho ambayo inashambulia vibaya mno. Inashambulia vibaya mno. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Na ninakuombea madhabahuni kabisa. Kama kuna roho ya uharibifu ambayo inakunyemelea, inanyemelea chochote cha kwako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu kikashindwe. Kikashindwe kwa jina la Yesu. Kisipate nafasi kabisa, kisipate nafasi kabisa. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Mungu akubariki sana. Kwa dakika hizi chache umepata nafasi ya kushiriki ratiba ya ibada katika madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akutunze, Mungu akusaidie hata sadaka ambazo unaziachilia madhabahuni. Mungu akupe neema ya kuona fursa mpya, ya kuona fursa mpya kwenye maisha yako. Mungu akuepushe na mazingira yoyote hatarishi ambayo yanapelekea kufungua mlango wa uharibifu. Uharibifu usitamkwe na usitajwe kwenye maisha yako, ninakuombea. Somo hili linaendelea. Somo hili linaendelea. Tutakutana tena katika somo linalofuata na tutazungumza kwa kina zaidi kuhusiana na swala la uharibifu na namna sasa ya kushinda ama kuishinda roho ya uharibifu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu na nikutakie Jumapili njema. Shalom.
Bwana uko upande wangu.